Katika miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyapatilize na tuyafanye ili tuweze kudiriki fadhila zinazopatikana katika mwezi huu, miongoni mwa mambo hayo ni watu kujiandaa kwa ajili ya kuchinja. Kuna siku ya kuchinja, yaumun nahri, siku ya 10, ile siku ya Eid. Waislamu wanatakiwa wachinje. Kwa hiyo kila Muislamu mwenye uwezo wa kufanya hivyo anatakiwa achinje, na kichinjo kinakuwa katika bahimatul an'am, wanyama hoa, mifugo kama vile ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, na sio yale mazoea ya watu kusubiri kuuliza vipi kuna nyama huko, yani ikawa wasubiri nyama ya sadaka. Muislamu pengine mwenye uwezo aweza kuchinja akanunua mbuzi wake kwa shilingi 100,000 au 80,000 au 70,000, na yeye asubiri apewe sadaka na wahisani na Waislamu wengine wampe. Huu ni udhaifu wa hali ya juu. Utamwona Muislamu pengine kavaa nguo thamani yake, nguo zake kwa tathmini labda 500,000, 700,000, milioni. Anazo nguo kama hizo nyingi tu kwenye kabati lake, lakini hajawahi kuchinja udhiya hata siku moja. Siku zote asubiri nyama za sadaka. Hii ni aibu. Na wengine wanakuwa na tabia hii kwa sababu hawajui umuhimu wa kuchinja. Kuna watu wanachinja kwa ajili ya mizimu, wanachinja kwa ajili ya mashetani, wanachinja kwa sababu wameagizwa na waganga wao wachinje. Akiambiwa na mganga kachinje kondoo, atakwenda kuchinja haraka, atatafuta alipo kondoo. Lakini mwaka mzima chinja kwa ajili ya Mola wako, fasalli li rabbik wanhar. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambie sisi, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje mnyama kwa ajili ya Mola wako. Chinja, lakini nyama ni yako mwenyewe. Utachinja kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah, Allahu akbar. Allah hana shida ya hiyo nyama na damu, hana shida nayo. Si kama kwenye mzimu kwamba chinja, ukishamwaga damu acha huyo mnyama ondoka. La, lan yanala Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Havimfikii Allah subhanahu wa ta'ala, zimfikii nyama zao wala damu zao. Anachokitaka ni ule utiifu na takwa kutoka kwenu. Umetekeleza amri, umetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipoambiwa uchinje, wewe ukachinja, ukajikusuru, ukaacha mambo yako, ukachinja mnyama wako. Mnyama huyu nachinja kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kheri na baraka nyingi ambazo unazipata. Leo watu wanaweza kuchinja kwa ajili ya kuondoa mikosi kwenye familia, kwenda ukachinja kwenye makaburi huko, kwenye matambiko, kwenye kadha, wakatoa wanyama wao wakachinja, lakini kwa ajili ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni udhaifu hali ya juu. Siku ya Eid al-Udhiya washindwa kuchinja, unaenda kununua kilo 2 za nyama au wasubiri nyama za sadaka. Hili ni jambo ambalo Waislamu wengi wako namna hiyo, wana tabia hiyo, jambo hili wameghafilika nalo. Sasa watakiwa ujiandae kwa ajili ya kuchinja. Tafuta mnyama wako, mbuzi au kondoo. Mweza kushirikiana watu 7 mkanunua ng'ombe, yafaa. Watu 7 mkanunua ngamia, yafaa. Ni uwezo wenu. Au mtu mmoja atachinja kondoo au atachinja ng'ombe, alafu mle wenyewe. Allah hana shida hiyo nyama wala damu, kuleni.